Ukizungumzia swala la wasanii ambao wanafanya vizuri sasa hivi katika industry ya muziki wa hapa nyumbani Tanzania, utamwongelea Diamond Platnumz. Diamond Platnumz amejiwekea rekodi mbalimbali na kuweza kufika maeneo tofauti tofauti ya hapa barani Afrika, lakini pia worldwide, yani duniani pote. Sasa mengi yameweza kuongelewa kwenye mitandao ya kijamii. Baadhi ya watu wameonekana kama wakimdiss Diamond Platnumz na kusema kwamba hana ukubwa huo, kila siku amekuwa wasanii wa Nigeria wanafika mbali zaidi. Sasa Diamond Platnumz katika kuthibitisha ukubwa wake ni baada ya listi ile ya watu wenye ushawishi na wanaozungumzwa zaidi Afrika kuweza kutoka, na yeye kuwepo katika top 10 ilikuwa ni kama ishara kubwa na dalili tosha kwamba Diamond Platnumz ameweza kuwafikia mataifa mbalimbali hapa barani Afrika. Ukiangalia hata zile show ambazo Diamond Platnumz huwa anaziposti kupitia Instagram page yake, namna ambavyo anajaza viwanja huko Burkina Faso, nchi mbalimbali na nyinginezo kama vile huko Namibia na nchi nyingine mbalimbali ambazo Diamond Platnumz huwa anaenda kufanya show zake hizo. Sasa mashabiki sasa hivi wengine wameanza kukubali na kuelewa kwamba Simba la Masimba Diamond Platnumz ni msanii mkubwa sana. Wapo ambao walikuwa wakipinga hili na kusema kwamba Diamond Platnumz huwezi ukafananisha na level za kina Wizkid, za kina Davido, za kina Rema, za kina Asake, za kina Koffi Olomide, za kina Black Coffee, za kina Ayra Starr pamoja na wasanii wengine wengi wa Kiafrika ambao wameenda kimataifa zaidi, kwa sababu ukimwangalia mtu kama Asake ambaye hivi sasa amejitoa katika lebo yake ya YBL na kujisimamia mwenyewe kuendeleza harakati zake za kimuziki, utagundua kwamba yeye binafsi amekuwa na connection kubwa sana ya kimataifa, na tutarajie pia kuona kolabo yake kati yake pamoja na Quavo wa The Migos. Hii ni ishara ya kwamba wasanii wa Western, yani wa magharibi, nikimaanisha watu wa Nigeria, wamekuwa wakifika mbali zaidi na baadhi ya mataifa ya kule yalopakana na Niger, wao wasanii wao wamekuwa wakifanya vizuri zaidi, na mara nyingi huwaga wakitoa hit songs ni rahisi sana kuweza kufika katika mataifa mbalimbali, yani internationally. Mataifa mengi huko yamekuwa yakiwasikiliza sana, kitu ambacho Diamond Platnumz ndicho anachokipambania kila siku.